Je, utajuaje mwanaume uliye naye amekuchoka kwenye mahusiano? Karibu tujifunze dalili 7 za awali zitakazokupa mwanga wa kujua kama mwanaume uliye naye amekuchoka kwenye mahusiano. Kwa wewe mwanamke, kama upo kwenye mahusiano na unahisi mumeo amepunguza mapenzi kwako, basi hapa chini ni dalili 7 za awali ambazo mpenzi wako ataanza kuzionyesha kama ameanza kupunguza upendo kwako. Dalili ya kwanza, mwanaume anaanza kuonyesha hasira na kuhamaki kwenye kila unachokifanya hata kama ni kitu kidogo. Hii ni kwa sababu penzi limempungua au kumuisha, na hivyo anakosa uvumilivu kwako. Anaweza kukupayukia hata ukiwa katikati ya watu na wala hatujali unavyojisikia kwa yeye kufanya hivyo. Utashangaa na kujiuliza, mbona huku mwanzo aliweza kunivumilia? Jibu ni kwamba penzi limepoa. Mahusiano yenu hayako sawa na yalivyokuwa hapo awali. Dalili ya pili, ewe unayenisikiliza na kunitazama, kwa kawaida mwanaume anavyompenda mwanamke huwa na kiu ya kumfurahisha. Hufanya vitu kuhakikisha mpenzi wake anatabasamu na anajisikia murua. Kila siku kiu ya mwanaume ni kumwona huyo anatamani kuendelea kuwa ndani ya penzi hilo. Mapenzi yakisha, vitu hivi vyote vinayoyoma na kupeperukia mbali vitakuacha. Hii ni dalili kwamba mahusiano yenu hayako sawa. Dalili ya tatu, mapenzi ya mwanaume yanapokwisha kwa mpenzi wake, anakosa kabisa kuwa na muda naye. Mwanzoni mlikuwa mnakuwa na muda wa pamoja, sasa hapati tena muda huo, na kila ukiuliza unapewa visingizio kibao, mara kazi, mara ubize, mara safari, mara kuumwa au kuchoka na kadhalika. Yaani inakuwa ni bora uutumie muda wake akiwa na marafiki zake kuliko ukiwa na yeye, hata kuwa na furaha mkiwa ninyi wawili tu. Vile vicheko vya pamoja mkiwa peke yenu vyote vinakwisha. Ukiona hivyo, ujue hiyo ni taa nyekundu ndugu yangu. Dalili ya nne. Dalili hii yaweza kufanana kidogo na nyingine niliyokwisha kukufundisha hapo awali. Mwanaume anapoacha kumpenda mwanamke hupunguza sana au kuacha kabisa kumjali na kumhudumia mpenzi wake. Inakuwa ngumu kwake kukufanya ujisikie mwanamke au ujisikie uliye maalum kwake. Atawatendea wengine mema na kuwajali, lakini sio wewe. Zile bashasha na malavidavi aliyowahi kuwa nayo hapo awali hautayaona tena. Hii ni dalili ya kwamba mahusiano yenu hayako sawa. Dalili ya tano, mapenzi ya mwanaume yanapopungua au kuisha kwako, utaona jinsi inavyokuwa ngumu kwake kuwasiliana na wewe moja kwa moja. Unapomwonyesha umuhimu au uhitaji wako wa mawasiliano yako na wewe, yeye anaona ni mzigo mkubwa. Anakuwa mzito sana kuzungumza, mgumu kuzionyesha hisia zake kwako. Mara nyingine inakuwa ngumu kugundua lini amefurahi na lini amekasirika. Zamani alikusikiliza, siku hizi hakusikilizi tena. Zamani ulijua alipo na anachofanya, siku hizi ukiuliza unazua ugomvi. Ukiona hivi ni dalili kuwa penzi lake kwako limeshapata shida. Dalili ya sita, mwanaume anapompenda mwanamke humruhusu mwanamke huyo kuyajua maisha yake yote. Maisha ya mwanaume huyo yanakuwa kama kitabu kilicho wazi, hafichi kitu wala kuishi maisha ya kona kona. Tofauti yake ni kwamba mapenzi yakimuisha, utaona siri hizi zinakuwa nyingi, Haujui ni nini kinaendelea kwenye maisha yake na wala haoni umuhimu wa kukushirikisha kinachoendelea au kinachomhusu yeye katika maisha yake. Ukijaribu kuulizia kuhusu upande wa ndugu zake, atakuzuia usitake kujua. Chukua hatua. Hiyo ni dalili nyingine kwamba mahusiano yenu hayako sawa. Dalili ya saba, penzi la mwanaume linapoisha juu yako, mara nyingi huwa anaona shida kukushirikisha kwenye maisha yake au yeye kushiriki maisha yako. Furaha yake inakuwa yake na yako inabaki kuwa yako, wakati mwanzoni furaha ya kwako ilikuwa furaha yake. Ukifanikiwa kitu na yeye anajisikia furaha, lakini sio kwa wakati huu. Inapofikia hapa, utaona mnakaa nyumba moja kama wapangaji wawili na sio mtu na mwenza wake. The love is depleted. Mapenzi hayapo, yamepeperuka. Ukiona dalili hizi saba kati ya hizi nilizokufundisha, chukua hatua, mahusiano yenu hayako sawa.